Hello ladies and gentlemen, how you doing? Karibuni tena kwenye DienaAcademy Highlights. Na leo kwenye highlights zetu tutakuwa tunazungumzia au tunaangazia zaidi kwenye adoption. Tunavyozungumzia adoption tunaangalia ni namna gani hizi official intermediaries au asasi tofauti tofauti katika serikali tofauti tofauti zinaenda kupokea au hali ipoje kwenye matumizi ya teknolojia ya blockchain pamoja na cryptocurrency kwa ujumla. Ni kitu ambacho napenda sana kuupdate ili tuweze kujua position ya industry ambayo tunadeal nayo, especially kwa wale wajasiriamali wenzangu wa kidigitali, basi ni vizuri tukawa tunajua tuna deal na kitu gani na position yake ikoje. So leo niko na information kadhaa ambazo zimekuwa zikitokea kwa takriban kama siku 7 zilizopita ambazo I believe you guys it's very important to know. Tukianza na taarifa ya kwanza, Central Bank ya Norway inamiliki shares zinazofikia thamani ya dola milioni 500 katika kampuni ya MicroStrategy. Actually sio kitu cha ajabu kumiliki shares, lakini the issue here ni kwamba tunajua kabisa katika makampuni ambayo yanaongozwa kwa kumiliki Bitcoin nyingi ni MicroStrategy, kwa sababu MicroStrategy inamiliki substantial amount ya Bitcoin ambayo ina sasa hivi mpaka tarehe 27 mwezi wa kwanza portfolio yao ilikuwa inasoma Bitcoin 471,000 ambazo wamezinunua katika mfumo wa dollar cost averaging, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi hizo Bitcoin zao 471,000 ni kama kila Bitcoin wameinunua katika thamani ya dola 62,000. Kwa you can tell how much profit wametengeneza, lakini point hapa ni kwamba hii Central Bank ya Norway inamiliki shares zenye worth of dola milioni 500 kwenye kampuni ya MicroStrategy ambayo substantial amount ya worth yao ipo kwenye Bitcoin. Kwa hii tunaichukulia kama ni move ambayo inaonyesha kwamba hii Central Bank ya Norway inataka inajiexpose kwenye kuengage na cryptocurrencies indirectly kwa sababu wanatumia shares ambazo wanazinunua kwenye MicroStrategy, lakini tukiangalia worth ya MicroStrategy pia imeshikiliwa na idadi ya Bitcoin ambazo ni nyingi sana, kumiliki Bitcoin 471,000. Na at the same time ukiangalia serikali ya Marekani kupitia Cynthia Lummis senator wana plan ya kumiliki at least Bitcoin milioni 1 ndani ya miaka 5 ijayo. Unaweza ukaona ni kiasi gani hawa jamaa MicroStrategy wanamiliki Bitcoin nyingi. It's more than 40% of what strategic reserve proposal ya Cynthia Lummis alikuwa anaizungumzia kwenye reserve au kwenye strategic reserve ya serikali ya Marekani. Kwa hiyo hiyo ni taarifa mojawapo njema sana ambayo I believe ungependa kuijua. So Central Bank ya Norway somehow au indirectly imeinvest kwenye cryptocurrency kupitia MicroStrategy company. Habari ya pili, it's about the states ambazo ziko Marekani. Nadhani kama wiki moja iliyopita nilivyokuwa South Africa nilitoa taarifa kwamba kuna state ambao wametoa proposal ya funds zao za pension kuweza kuwekezwa kwenye ETF za Bitcoin. Lakini pia leo hii wakati naangalia pia nimeona kuna house bills za states mbili, Indiana state pamoja na South Dakota state wametoa proposal ambazo zimelenga kwenye adoption ya matumizi ya cryptocurrencies. Tukianza na South Dakota, wao wametengeneza kwamba proposal kwamba asilimia 10 ya public funds za state ya South Dakota ziweze kuwa invested katika Bitcoin. Hiyo ni proposal ambayo imetolewa na state ya South Dakota kupitia representative wao wa kuitwa Logan Manhart, ambayo inakuwa inatambulika kama House Bill namba 1202 ya mwaka 2025, ikiwa ina suggest asilimia 10 ya public funds ambazo zinakuwa zinakusanywa na state ya South Dakota ziweze kuwekezwa kwenye Bitcoin crypto kama digital asset. That is something that's going to be voted na kikipitishwa, maana itakuwa ni official law itakayotumika kwenye operation ya state ya South Dakota. Lakini pia kwenye states hizo za Marekani, Indiana State kupitia kwa representative wao Criswell pamoja na Teshka pamoja na Linda wamepropose House Bill number 1322 ambayo ina propose kwamba kwa miaka 5 ijayo basi hii state iweze kuona matumizi ya teknolojia kwa ajili ya kuenhance efficiency pamoja na security ya mifumo yao na data pamoja na malighafi au na mali za state ya Indiana. Lakini pia si hilo tu, wamesuggest kwamba percent ya zile retirement funds ziwe zinawekezwa katika Bitcoin ETF kwa ajili ya kuweza kuimprove ukuaji na technology adoption kwenye state yao ya Indiana. Of course hii nayo pia ni proposal ambayo ni official, lakini itatakiwa iwe voted. That is the information number two ambayo nilikuwa napenda kushare kwenye upande wa adoption. Taarifa nyingine kutoka Marekani, najua wote tunaijua exchange inaitwa Gemini. Gemini ni moja kati ya crypto exchange ambazo zilianza muda muda kidogo, imeanza mwaka 2014. Iko na makao yake makuu New York na ina CEO wake anaitwa Taylor. Sasa unajua moja kati ya changamoto zilizokuwa zina exist Marekani kwenye ulimwengu wa digital currencies au digital assets ilikuwa ni Gary Gensler ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Security and Exchange Commission ya Marekani. Huyu jamaa amejiudhuru tarehe 20 wakati Trump anaapishwa, na baada ya kujiudhuru amepewa kazi MIT. Ni moja kati ya chuo ambacho kinaaminika kwa utoaji wa elimu nzuri au candidate wazuri wa tech. Kwa amerudishwa pale kwa sababu alikuwa pale kwenye faculty ya mambo ya tech pale, lakini baada ya kurudishwa this time around, CEO wa Gemini ametangaza kabisa kwamba kuanzia sasa as long as Gary Gensler atakuwa ni moja kati ya walimu pale, hawataajiri mwanafunzi yoyote kutoka MIT kwa sababu ya migongano pamoja na changamoto ambazo Gary Gensler aliweza kuisababishia hii kampuni ya Gemini kipindi wakati yeye ni Securities and Exchange Commission chairman, na kipindi especially mwaka 2023 aliweza kushtaki makampuni mengi including Gemini kwamba wanauza unregistered securities, which kesi zake zilifeli kwa sababu most of the cryptocurrencies haziqualify kuwa securities with regard to the Howey test verification. Kwa hiyo bado CEO huyu anaona kama Gary Gensler ni adui, anaona Gary Gensler ni adui na hafai kabisa kuweza kuwekwa katika tech industry kwa sababu yeye alikuwa kama ni moja kati ya drawbacks ambazo zilikuwa zinawafanya watu washindwe kutoa innovation zao especially katika ulimwengu unaoenda spidi wa teknolojia ya blockchain pamoja na digital asset kwa ujumla. Kwa hiyo the CEO said no more employment for the guys who are graduating kutoka MIT unless otherwise Gary Gensler atolewe kama mwalimu pale, asiwepo kabisa. That's the news. And by the way, kwa kumalizia tu huko China bwana. China bwana, ukiachana na Macau na some of the spaces hawaruhusu mambo ya gambling. Sasa kuna exchange moja ya kuitwa BKEX. Hii exchange bwana, wao naona walibugi kidogo kitu kimoja, walikuwa wameruhusu watu kutoka China wa register kwenye exchange yao, lakini wa participate kwenye futures trading. Lakini changamoto kubwa ni kwamba China mainland hawaruhusu mambo ya gambling, na hii futures trading ambao walikuwa wameiweka watu wa BKEX walikuwa wameruhusu leverage mpaka ya 1,000 mara 1,000, yani unaweza uka leverage mtaji wako mara 1,000, which sasa ilionekana kama vile ni something like a casino, it's an illegal gambling kwa sababu it's no longer trading, na in fact pia futures trading na whatever stuffs haziruhusiwi, na ndio maana hata exchange kama Binance hawaruhusu watu kutoka China kujiregister kwenye exchange zao. Kwa hiyo hii exchange bwana, CEO wake pamoja na viongozi kadhaa, agents kadhaa wa hii exchange wamejikuta matatizoni kwa kufungwa mwaka na kupigwa faini, kunyang'anywa faida ambazo walizitengeneza kutokana na kwamba wali introduce kitu ambacho kwenye nchi hiyo hakiruhusiwi. China mainland hakuna mambo ya makasino wala nini, kwa sababu it's something ambacho wanaona kama kina ruin. Of course kuna some of the areas kama Macau ambayo inakuwa considered kama Las Vegas in Asia, wanaruhusu some controlled gambling or casinos whatever, lakini most of the places in China wanaichukulia gambling kama ni illegal activity. Kwa hiyo BKEX wamejikuta matatizoni na wamepokea adhabu hizo, wengine miezi 6, wengine mwaka mmoja na fines, kwa sababu waliruhusu watu kutoka China waweze kuparticipate kwenye vitu kama hivi. Na mmoja kati ya watu ambao wamefungwa adhabu ndefu zaidi ni huyu mtu wa audit pamoja na yule mtu wa verification wa KYC, kwa sababu ilitakiwa akiona mtu kutoka China, especially kwenye mainland, ilitakiwa wa disqualify kutumia exchange yao, lakini wao wakawa na waruhusu watumie. Kwa hiyo walivyokuja kugundua wakaona kwamba nyinyi tumeambia watu wetu hawaruhusiwi kufanya hiki, kwa nini mlikuwa mnawaruhusu watumie? So imechukuliwa kama ni kosa na wamepewa adhabu kubwa sana. So this is the thing that are happening around the world, na leo nikaona basi niweze kushare na nyinyi vitu viwili vitatu muweze kuona ni nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa ujasiriamali kwa njia ya kidigitali. Na hizo ni habari ambazo ni nyingi na ni njema na nyingine sio nzuri, lakini obvious. Kwa mfano BKEX ni makosa wao wenyewe, kwa sababu exchange kubwa kama Binance na kadhalika hawaruhusu kabisa watu kutoka China waweze kuwa verified kutumia exchange yao, as much as Rules nyingi za China ziko against mambo ya gambling whatever, so kuto kujiingiza kwenye matatizo is better ukaachana na hao watu wa sehemu husika. Lakini so far ukienda Marekani things are getting spicy kama unavyoweza kuona watumiaji wa cryptocurrency, institution adoption. Ukiangalia makampuni makubwa kama MicroStrategy unaweza ukaona kabisa speed ya adoption ni kubwa. Na by the way, kuna mtu alikuwa anatoa maoni akasema kwamba kama Marekani ita finalize ile strategic reserve plan ndani ya siku 180 ambavyo ile presidential working group imekuwa ordered baada ya kusaini ile executive order, kuna uwezekano mkubwa sana ile trend ya kuangalia kila baada ya miaka 4 bwana crypto zinapanda zinafanya inaweza ikabadilika, kwa sababu kuna uwezekano kukawa na cycle mpya ikaanzishwa kutokana na demand ambayo itakuwa created kutokana na hii insight au tuseme stimulus ya mambo ya strategic reserve, kwamba demand ya crypto itazidi kuongezeka na stimulus itakuwa ni kubwa, kwa probably kunaweza kukawa kuna namna mpya cycles for the first time tangu miaka 16 iliyopita kutokana na adoption level kuwa kubwa especially na serikali kubwa kama ya Marekani. Make sure unaendelea kusikiliza content zetu kupitia channel yetu ya YouTube na usahau tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa. Ukitaka kujenga portfolio yako ya mambo ya digital asset, basi tembelea Play Store, download Inkryptus Wallet alafu jaribu kuitumia wallet, na usahau kutupatia feedback zako, umeionaje hii wallet. Lakini pia kama ni vitu vigeni sana kwako, basi usifanye maamuzi yote mpaka uje kwetu DienaAcademy tukupe shule, tukuelekeze uelewe industry ikoje, ina dynamics zipi, then baada ya hapo utaona kama ni kitu ambacho kinakufaa kuwa kati ya moja ya pipeline zako za income. We are very happy to share with you this news because tunajua tunakusaidia kuweza kupata elimu, lakini kuexperience industry yetu ikoje, lakini si hivyo tu, tunakusaidia pia kuweza kuona namna gani uta benefit katika mazingira ambayo yako safe zaidi na kuavoid risk ambazo hazina ulazima. Thank you very much and this is Trace Magno and that was my time. See you next time. Don't forget to subscribe. Ciao.